Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Bila shaka hujambo, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana mwanamichezo, nawe mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Ilikuwa ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli kuja kutazama nini ambacho kinakwenda kutokea ama kujiri, draw ya round ya pili, na tunatazama timu 64 bora, nani anakwenda kukutana nani. Najua unafahamu kabisa tuna timu 16 za ligi kuu ya NBC Premier League zipo, lakini bila kusahau tuna timu kutokea Championship na madaraja mengine huko chini. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko na meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, Baraka Kizuguto, lakini pia ninaye mchezaji wa zamani wa timu yetu ya taifa ya Tanzania Said Maulid SMG. Bila kusahau pia tutakuwa na waandishi wa habari mbalimbali. Usisahau, kama ambavyo imekuwa ada, huwa tunakuwa na wawakilishi kutokea vilabu mbalimbali, na kama ambavyo unashuhudia hapo, wawakilishi wa vilabu wamejitokeza kadri ambavyo wameweza kutokea Azam na waona, namuona Hashim Ibwe ndugu yangu pale, lakini pia namuona mwakilishi kutokea klabu ya Yanga, Simba, bila kusahau Khalid Chukuchuku naye nimemuona pale kutokea klabu ya KMC Kino Boys akiwawakilisha, naye yuko hapa. Tunaamini kabisa tutakuwa sako kwa bako nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati kufahamu mbivu na mbichi. Namwalika sasa meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, Baraka.
Naam.
Tumekutana tena leo, mambo mazuri, uko sawa sawa?
Ya, habari bwana. Ah, safi, hali vipi? Habari ya Moroko.
Alhamdulillah.
Naam.
Unajua nimefika Morocco nimekukumbuka sana.
Muhimu.
Ulikuwa ukiniambia jambo kidogo tamam. Sasa kule wana marhaba.
Marhaba.
Marhaba. Bana, karibu sana. Watazamaji wana hamu sana na shauku kubwa ya kutaka kufahamu leo tunakwenda na nini.
Shukran.
Tumezoea kuwa na X na Y, tumezoea kuwa na wawakilishi pale wawili kwa ajili ya kuchanganya, lakini namuona mwamba kabisa Saidi Maulid leo yuko peke yake.
Sahihi. Ya, ni kama ambavyo tunasema ni msimu mpya, msimu wa 23-24 wa Azam Sports Federation Cup, na kwa kukumbusha huu tunakwenda kuanza ni msimu wa 9 tangu kurejea kwa kombe hili, likianza msimu wa 15-16.
Ndio. Federation Cup. Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kutafuta bingwa wa 9 wa kombe la shirikisho la Azam, na katika hatua hii tunakwenda, hii ni hatua ya pili.
Sawa sawa. Hatua ya pili.
Kawaida huwa tunaanza hatua za awali, zinafanyika draw za ndani ndani ya TFF ikijumuisha timu za madaraja ya chini chini, ngazi ya mkoa na RCL.
Ndio. Sawa sawa.
Na inapofikia hatua ya 64 bora huwa tunakuja katika studio za Azam kuweza kufanya draw mbashara ya kupanga timu zile 32 kwa 32, kwa maana kutafuta mechi 32 ambazo zitachezwa katika kipindi hichi cha mwezi Disemba, ili kuweza kupata timu ambazo zitakuwa zimefuzu katika hatua hiyo ambayo itachezwa baadaye mwishoni wa mwezi wa Februari.
Ndio. 32. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ambavyo umeona katika hatua hii huwa tunakuwa na pot chache. Tuna poti tatu kama ambavyo zinavyoonekana. Tuna poti ya kwanza nyekundu, ina balls nyekundu. Tuna poti ya pili ina rangi ya blue bahari, na tuna hii poti nyingine huko ya tatu ina rangi ya njano.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni poti tatu, na jumla ukijumlisha balls zote tunapata balls 64.
Na 4.
Ya, labda kwa nini ziko vile? Haraka haraka, ile poti ya kwanza tuna timu za ligi kuu.
Sawa sawa.
Kwamba ligi kuu tuna timu 16, kwa hiyo ziko poti ya peke yake.
Ambazo ni 16. Ndio.
Poti ya mwisho huku yenye rangi ya njano na yenyewe ni timu za championship, na zenyewe zipo 16.
Championship 16.
Kwa hiyo katikati pale tuna balls 32. Humo ni timu ambazo zinatoka madaraja ya First League, RCL na mabingwa wa mkoa wa kombe la FA ndio wanakuwa katika ile poti ya katikati. Kwa hiyo leo hatuna mambo mengi. Draw itakavyoanza pale, Said Maulidi atatuongoza, atakuwa anachukua.
Ndio.
Kwa hiyo timu ambazo ziko seeding ni timu za ligi kuu na championship.
Sawa sawa.
Kwa hiyo seeding automatically wanakuwa home. Kwa hiyo seeding ataokotwa, anatafutwa kucheza naye. Kwa hiyo anayeokotwa wa pili atalazimika kumfuata anayeokotwa wa kwanza kwa ajili ya kucheza mchezo huo wa kwanza. Kwa hiyo draw ya leo haina X na Y kwa sababu ni seeding, wanacheza dhidi ya wengine waliofuzu kutoka hatua ya chini, na draw zitakazofuata huko mbeleni nitakutana na hesabu zetu za X na Y, unabeba na kugawanya na hivi katika hiyo.
Sawa sawa. Bana, huyu ni Baraka Kizuguto, meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Kama ambavyo nimetanabahisha hapo awali, naye ameweka bayana sasa kila kitu kinakwenda sawa sawa. Nadhani ni muda wa kuanza rasmi, si ndio?
Ya, tunaweza kuanza kwa maelezo kwa ambao walikuwa mbali na sisi. Nimesema tuna balls za njano, tuna balls za rangi nyekundu na tuna balls za blue bahari.
Za Blue Bahari.
Kwa hiyo tukianza, Said Maulidi ataanza kuokota balls za njano. Atakayeokota itakuwa ni timu ya kwanza, na maana itakuwa home. Akitoka hapo anamtafuta mpinzani wake kutoka kwenye mle. Atamaliza 16 za njano, atakwenda kwenye 16 nyekundu, itakuwa tumekamilisha michezo 32.
ambayo itakwenda kuchezwa.
Basi sawa, jambo limekwisha na imeeleweka nadhani hata kwa wawakilishi wa vilabu pamoja na waandishi nao watakuwa wameichukua hiyo. Said, SMG, uko sawa sawa, mambo yanakwenda vizuri.
Mimi niko sawa sawa. Niko sawa sawa. Nafikiri
Leo umevaa t-shirt nyeupe leo. Maana mara nyingi unakujaga na t-shirt yako ile mwenyewe unaipenda sana.
nyeupe ni heri pia.
Karibu sana.
Asante.
Nakuchachawiza tu.
Kwa hiyo katika hatua ya awali tulikuwa na michezo 32 ya kwanza. Kwa maana zile first round tulikuwa na michezo 32 ambayo ishachezwa.
Sawa.
Kwa hiyo tuna mechi moja mpaka 32 zishachezwa.
32
Kwa hiyo tukianza leo ball ya kwanza tutakuwa tunakwenda mchezo namba 33, kwa hiyo tutapata mpaka mchezo wa 64 zitakapokamilika mechi zote leo.
Zishachezwa. 33. Basi sawa. Karibu bwana Said Maulid.
Naam. Naweza kuanza?
Unaweza kuanza bwana, ukoroge wanasema, uzungushe vizuri.
Basi inshallah, bismillah. Kwa tuyazungushe, tuyazungushe, tuyazungushe. Mbuni.
Mbuni timu ya Championship kutokea Arusha
Arusha.
Yes.
atakuwa nyumbani kucheza na nani?
Wanaanza kukimbia.
Ngoja nikusaidie kuchukua.
Ndio umeitaka hiyo hiyo au?
Hapana.
Mbuni kutoka Arusha anakwenda kukutana na nani?
Na basi stand.
Basi Stand ni timu kutoka Mpwapwa Dodoma, kwa hiyo watasafiri kutoka Dodoma watakwenda kucheza Sheikh Amri Abeid dhidi ya Mbuni.
Arusha.
Twende inayofuata, hiyo ni mechi namba 33.
Mechi namba 33 nadhani Kenny hapo naye atakuwa na nafasi, yes, kutuwekea.
Yes, tuendelee zaidi.
Mbuni FC atakuwa nyumbani dhidi ya Basi Stand, kama ambavyo Said Maulidi amekuwa akituonyesha hapa.
Yes.
Huo ni mchezo nambari 33.
Biashara United,
Biashara United kutoka Mara, timu ya Championship pia wakitumia uwanja wa Karume, atakuwa nyumbani kucheza na nani? Twende tukamwone mpinzani wake atakayekutana naye katika hatua hiyo.
THBFC
THB FC timu kutoka Rukwa.
Okay.
Hawa ni timu ya RCL msimu uliopita, kwa hiyo watasafiri kutoka Rukwa kwenda mkoani Mara kuwafuata timu ya Biashara.
Biashara United.
Mchezo namba 34 huo.
na
Tunautafuta mchezo nambari 35 kwa sasa. Biashara United na THB FC.
Yes.
Musoma Nyamongo yo.
Ndio fursa ya FA. Unatoka kusini unaenda kaskazini.
Kabisa.
Ken Gold
Ken Gold kutoka Mbeya, Chunya, wachimba madini yao, timu ya Championship wakiwa wanaongoza msimamo wa
Chunya hiyo. Ndio. Wa champion.
One Championship,
Championship. Atakwenda kukutana na nani? Saidi Maulidi atatusaidia kumpata anayekutana naye hapo.
Gunners FC,
Gunners FC ni timu pia kutoka Dodoma, hawa ni mabingwa wa FA pia kutoka Dodoma.
Gunners FC. Okay.
Kwa hiyo rafiki yangu hapo anasema safari dandi dandi, naona Dodoma wana Gunners FC. Kwa hiyo Gunners FC watasafiri kuwafuata Ken Gold Mbeya katika mchezo huo namba 35.
35.
Pan Africa,
Pan Africans kutoka jijini Dar es Salaam, timu ya Championship pia. Anakwenda kukutana na nani? Pan akicheza michezo yake katika uwanja wa Uhuru ya na Ken Gold waliopita wakicheza katika uwanja wa Sokoine Mbeya, Dar es Salaam.
Uhuru Dar es Salaam. Kwa hiyo mechi itakuwa Dar es Salaam hiyo.
Anakwenda kukutana na nani Pani?
Nyamongo FC, Nyamongo
Nyamongo kutoka Tarime mkoani Mara. Hiyo ni timu ya mkoa wa Mara ambayo itasafiri moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam kuwakabili Pan Africans.
Wakati Biashara wao watakuwa nyumbani, hawa itabidi wasafiri kutoka Musoma kule.
Sports Club watoke. Ya, na hii timu imekuwa kwa misimu mingi ikishiriki Azam Sports Federation Cup.
Okay.
Kwa hiyo nisema wamekuwa wazoefu, wamekuwa wakisogea sogea sana kwa miaka mingi. Hiyo ni mechi namba 36.
Yes. Tunakwenda kwenye mechi nambari 37 sasa.
37.
Pamba FC,
Pamba FC TP Lindanda ya Mwanza cheza Championship, watakuwa katika uwanja wa Nyamagana, ndio uwanja wa nyumbani.
Ya Mwanza hiyo. Ndio uwanja wa nyumbani ule.
Wanakwenda kukutana na nani?
Timu ambayo iko chini ya Mbwana Makata kwa sasa.
Na wakishika nafasi ya 4 naona kwenye msimamo wa Championship.
Eagle Sports Club,
Eagle kutoka jijini Dar es Salaam watasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kuwakabili Pamba FC.
Pamba. Hii mechi.
Inaitwa Pamba Jiji sasa naona eh. Pamba Jiji, yeah.
Pamba Jiji.
Kwa hiyo watasafiri kwenda jijini Mwanza, mechi namba 37.
Hii mechi kweli. Tuende kwenye mechi nambari 38 sasa.
FGS Talents.
FGA Talents kutoka Dodoma wakicheza mkoani Morogoro, watakuwa ni timu ya championship. Watacheza dhidi ya nani?
Dodoma imetoa timu nyingi mpaka sasa.
FGA kwa sasa ikihamishia makao yake mkoani Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo inasomeka Morogoro. Watakuwa nyumbani kukabiliana na nani?
Buhaya FC.
Buhaya FC ni timu ya RCL msimu uliopita ikitokea mkoani Kagera. Kwa hiyo watatoka Kagera, watasafiri moja kwa moja kwenda mkoani Morogoro kuwakabili timu ya FGA.
Na Buhaya kama kumbukumbu zangu ziko sawa walifika mpaka kwenye 32.
Msimu uliopita walisogea,
Msimu uliopita walisogea. Mechi nambari 38
8. Anakwenda kutuongoza ni mechi nyingine,
Transcamp.
Transcamp Mafande wa Dar es Salaam kutoka kikosi cha Jeshi la Wananchi Tanzania wakitumia uwanja wa Uhuru katika michezo ya championship.
ya Dar es Salaam. Uhuru.
Atakuwa nyumbani kukabiliana na nani?
Airport FC.
Airport FC ni timu kutoka mkoani Kigoma. Msimu uliopita pia walicheza kombe la shirikisho ili la Azam Sports Federation Cup, na safari hii watasafiri kutoka Kigoma
Kuja Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam.
mpaka jijini, wanatumia uwanja wa Morogoro, nimeambiwa wa Transcamp.
Transit. Na sio Uhuru.
Yes, kwa hiyo watakuwa mjini Morogoro. Timu ya Dar es Salaam lakini inatumia uwanja wa Morogoro kwa sasa,
Wa Uhuru wa uwanja wa Jamhuri.
wa Jamhuri. Inayofuata itakuwa ni mchezo wa 40 sasa unaokwenda huu.
Green Warriors.
Queen Warriors.
Green Warriors mafande nao kutoka jijini Dar es Salaam watakuwa nyumbani. Naona timu za kanuti nyingi sana. Dar es Salaam wana timu nyingi. Green Warriors watawakaribisha nani?
Kilimo FC.
Kilimo.
Kilimo FC ni timu mabingwa FA mkoa wa Singida.
Okay.
Kwa hiyo watalazimika kusafiri kutoka Singida kuja Dar es Salaam kuwakabili
Kuja Dar es Salaam.
Green Warriors.
Na itakuwa ni Uhuru mechi.
Green Warriors katika, yes, itakuwa ni mchezo namba 40 kama ambavyo tumeona hapo.
Ndio.
Ya
Polisi Tanzania
Polisi Tanzania, timu ya maafande wa jeshi la polisi ikicheza katika uwanja wa Ushirika, timu ya championship watakuwa nyumbani katika uwanja wa Ushirika, ina maana
Inatokea kina Shimuibwe kule.
lo.
Moshi.
Watakabiliana na nani sasa hao Polisi
wanakabiliana na Nyumbu FC.
FC.
FC? Kwa hiyo ni mechi ya maafande kwa maafande. Nyumbu kutoka mkoa wa Pwani watasafiri mpaka mkoani Kilimanjaro mjini Moshi kwa kabili timu ya Polisi, na huo ni mchezo namba 41.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza wakitumia uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara, ni timu ya championship, watakuwa wakicheza dhidi ya nani?
Mtwara.
Bunda Kids.
Bunda Kids. Timu ya Bunda ambao ni mabingwa FA mkoa wa Mara watasafiri kutoka Mara mpaka Mtwara kwenda kuwakabili Mbeya Kwanza.
Mara. Bana, kutoka Musoma mpaka Mtwara.
Ya
Mbeya City.
Mbeya City kutoka jijini Mbeya, timu ya championship, nao watakuwa nyumbani kumkaribisha nani? Saidi atatuongoza kuweza kujua wapinzani wao.
Africa Lion.
Africa Lion ya jijini Dar es Salaam itasafiri kuelekea jijini Mbeya kuwakabili Mbeya City.
Dar es Salaam. Mbeya City.
Mchezo unaofuata ni nani? Timu gani?
Copco.
Copco FC ni timu ya championship kutoka Mwanza, nao ni timu inayotumia uwanja wa Nyamagana
Copco.
Nao msimu uliopita tulikuwa nao pia.
walikuwepo kutumia msimu uliopita kucheza CCM Kirumba, wanatumia viwanja hivyo viwili. Watakuwa nyumbani kwa kabili nani?
Mabao.
Mabao FC. Mabao FC ni timu mabingwa FA mkoa wa Shinyanga.
Okay.
Kwa hiyo Mabao FC kutoka Kahama Shinyanga watasafiri mpaka mkoani Mwanza kwenda kuwakabili Copco Katika mchezo huo.
Ruvu Shooting,
Ruvu Shooting ambayo inatumia uwanja wa Jamhuri Morogoro ikicheza Championship, nayo itakuwa nyumbani kucheza na nani?
Ruvu mwanzoni nilikuwa natumia Samora Iringa.
Mabatini. Sasa hivi wanatumia Mkwajuni FC.
Mkwajuni FC.
Okay.
Mkwajuni ni timu kutoka Songwe, mabingwa FA mkoa wa Songwe. Kwa hiyo timu hiyo ya Songwe itasafiri mpaka Morogoro kwenda Ruvu Shooting, na huo utakuwa ni mchezo namba 45.
Kuwafuata Ruvu Shooting.
Naam.
Na hao Ruvu walishukia pale pale Morogoro.
Ruvu walishukia pale na wakaamua kubakia pale.
Cosmos Polistan,
Cosmopolitan ya Dar es Salaam ikicheza Championship itakuwa nyumbani
Kuwakabili nani?
kwa kabili nani? SMG atatuongoza kuweza kujua nani atakwenda kukabiliana na Cosmo katika mchezo namba 46.
Rhino Rangers,
Rhino Rangers.
Rhino Rangers ya Tabora.
Kwa hiyo maafande wa Rhino Rangers kutoka Tabora watasafiri kutoka Tabora mpaka jijini Dar es Salaam kuwakabili Cosmopolitan katika mchezo namba 46.
Stand United,
Stand United kutoka Shinyanga, chama la wana, wakitumia uwanja wa Mwadui Complex kwa sasa, watakuwa nyumbani kwenda kuwakabili nani katika mchezo namba 47?
Shinyanga. Stand ilikuwa rafiki yangu Kiemba hiyo.
TANESCO FC,
TANESCO FC kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo TANESCO watasafiri kutoka Kilimanjaro kwenda Shinyanga kuwakabili Stand United.
Kilimanjaro.
United,
Na boli ya mwisho kwa maana katika poti hiyo ambayo nitakwenda kwenda mchezo namba 48 itakuwa ni TMA,
TMA,
Toka Kilimanjaro.
timu ya kikosi cha jeshi kutoka makao kikosi nini chuo cha mafunzo TMA Arusha, ya watakuwa nyumbani kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kupambana na nani?
Arusha.
Saidi atatuongoza pia kuweza kujua anakutana na nani.
Sharps Lion.
Sharp Lion. Sharp Lion inatoka mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Sharp Lion kutoka Lindi watasafiri moja kwa moja kwenda Arusha kukabiliana na TMA, na hiyo ni mechi namba 48.
Mpaka Arusha. 48.
Kwa hiyo tumepata 16 za kwanza na sasa tumebakia na michezo 16 ya mwisho ambapo tuna balls nyekundu za Premier League na wengine mchanganyiko katika rangi ya blue bahari.
Sawa, nadhani hapo ndio roho zimeanza kudunda sasa. Namtizama rafiki yangu Hashim Ibwe pale na chukuchuku na waona kama hawana utulivu hivi kwa sababu tunaingia kwenye timu za ligi kuu. Baadaye tutakuja kuona timu zote 16 za kwanza, zile ambazo tumeshazipata, lakini pia tutakuja kuona timu nyingine hizi ambazo zinaendelea na utaziona wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kwa sasa. Tunampa nafasi Said Maulid kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa pale, tumpe hiyo nafasi alafu tuje tuone, na kama itakuwa mambo yamekaa sawa sawa na producer wangu itampendeza Pascal Kabombe akiwa na bwana Kenny, wanaweza wakaniambia kama wako tayari kwa ajili ya kuziona zile timu zote, mpangilio wake jinsi ulivyokuwa umekaa, ili tuende kwenye zoezi lingine la kuona timu za ligi kuu zinakwenda kukutana nani na wao. Kumbuka watakuwa nyumbani kama ambavyo ilikuwa kwa timu za Championship kupewa nafasi hiyo ya wao kuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, na timu za ligi kuu nazo pia zitakuwa zipo kwenye uwanja wa nyumbani. Naona Said Maulidi yuko tayari, eh?
Ya Saidi yuko tayari, anaweza akatuongoza katika hatua lala salama.
Vipi, umechoka kidogo?
Niko vizuri, niko vizuri.
Anaweza Ibu akaja akakusaidia pale.
Hapana, niko vizuri. Asije kaleta upendeleo hiyo. Asije kaleta upendeleo.
Basi nafikiri tuanze mazoezi.
Ataleta shida. Na nitaanza poti nyekundu kama
Ya tuna kwenye nyekundu
Unaanza nyekundu.
yes, yes.
ambayo ya kwanza itakuwa ni mechi namba 49 kama ambavyo tumesema, na wale ni seeding kwa maana ya ranking kubwa ya timu za ligi kuu, watacheza dhidi ya wengine ambao wapo katika poti hiyo ya katikati.
49 ndio.
Singida
Singida Fountain Gate
Gate,
atakuwa nyumbani uwanja wa Liti kumkabili nani?
Hapo sasa.
Arusha City,
Arusha City. Hao ni mabingwa FA mkoa wa Arusha, kwa watatoka Arusha watasafiri mpaka Singida kwenda kuwakabili Singida Fountain Gate.
Jirani hapo. Ya Singida. Singida Fountain Gate.
Huo ni mchezo namba 49.
Ni majirani pale.
Yeah, pale sio mbali. Mkinuia mnaweza mkatoka alfajiri mkaenda mkapiga na mkarudi mapema.
Ukikasirika unaweza hata ukatembea na mguu pale.
Dodoma Jiji,
Dodoma Jiji kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, walima zabibu,
Ndio.
watakuwa nyumbani kukabiliana na nani? Dodoma Jiji akitumia uwanja wa Jamhuri.
Jamhuri
Magereza Da,
Magereza Dar es Salaam. Kwa timu ya Magereza Dar es Salaam itasafiri moja kwa moja mpaka jijini Dodoma kukabiliana na Dodoma Jiji, na huo ni mchezo namba 50.
mpaka Dodoma. Dodoma Jiji.
EFFC,
EFFC kutoka Mbarali Mbeya.
Mbarali. Wazee wa Highland Estate
Yes, timu ya ligi kuu hiyo watakuwa wanakabiliana na nani?
Rospa,
Lospa ni timu kutoka Mtwara.
Rospa FC,
Mtwara.
Yes, kwa hiyo Lospa watasafiri kutoka Mtwara, mabingwa FA hao, mpaka Mbeya kuwakabili Hefu, na ni mchezo namba 51 utakuwa.
Na watachagua wao wazunguke kule au waje Dar kwanza afu ndo waende Mbeya.
JKT Tanzania,
JKT Tanzania, timu ya Jeshi la Kujenga Tanzania, ambao kwa sasa wanatumia uwanja wa Azam Complex kwa michezo ya ligi kuu.
Timu ya ligi kuu. Complex Chamazi.
Watakuwa nyumbani kupepetana na nani?
Kurugenzi FC,
Kurugenzi kutoka Simiyu. Kurugenzi ni timu ya First League kutokea mkoani Simiyu.
Simiyu.
Kwa hiyo watatoka Simiyu wakisafiri mpaka Dar es Salaam kwa kabili JKT, na huo utakuwa ni mchezo namba 52 kama sijapoteza kumbukumbu.
Sawa sawa.
Namungo,
Namungo wana fainali wa msimu wa 2020 ya kutoka kule Ruangwa Lindi, wakicheza fainali ile Sumbawanga, ya wakipoteza mbele ya Simba.
Sumbawanga.
Watacheza dhidi ya nani?
Hollywood,
Hollywood ni timu ya RCL kutoka mkoa wa Songwe.
Songwe.
Kwa hiyo Songwe watafanya safari kutoka pale Mbozi Vwawa kuelekea Ruangwa Lindi kwenda kwa kabili Namungo katika mchezo huo namba 53.
Sawa sawa.
Coastal Union,
Wagosi hao.
Wagosi Wakaya wana fainali pia wa msimu wa 21-22, Chiambi Abedi wakipoteza mbele ya Yanga, wakitumia uwanja wa Mkwakwani.
Mechi ikipigwa Sheikh Amri Abeid.
Watakuwa nyumbani kwa kabili nani?
Greenlands FC,
Greenland inatokea mkoa wa Kagera.
Kagera
Kwa hiyo hii ni timu mabingwa FA mkoa wa Kagera, watatoka Bukoba Kagera kufanya safari mpaka jijini Tanga kwenda kuwakabili Coastal Union.
Union.
Mashujaa FC.
Mashujaa kutoka Kigoma.
Mashujaa kutoka mkoani Kigoma tumia uwanja wa Lake Tanganyika,
Wazee wa mapigo na mwendo hao.
wanapigwa na mwendo Watakuwa nyumbani
Dhidi ya Mbunga.
Mbuga FC. Mbuga pia ni timu kutoka Mtwara. Yes, hii timu ni ya RCL. Kwa watasafiri kutoka Mtwara kwenda Kigoma kuwakabili Mashujaa.
Kigoma.
Wapigwa na mwendo. Kwa hiyo mwendo upo kutoka Mtwara mpaka Kigoma.
Hiyo Mtwara Kigoma sijui hata unapita njia gani.
Pita Mbeya, Katavi.
Young Africans,
Young Africans mabingwa watetezi.
Wananchi hao.
Yes. Wata hapana. Yeah.
Hauling FC,
Howling FC ni timu kutoka Njombe ya mabingwa FA mkoa wa Njombe. Kwa hiyo Howling FC itasafiri kutoka Njombe mpaka jijini Dar es Salaam kukabiliana na Young Africans katika hatua hiyo.
Young Africans. Da. Wananiomba hapo wanaoandika urudie hiyo jina la timu ambayo inacheza na Yanga. Howling.
Ni Howling.
Howling.
Hauling FC,
Yes, Howling FC.
Ni ya shirikisho, ni kuna Wachina humo ndani?
Haina, lakini inaonekana ni muunganiko wa majina ya Bwana Haule,
Au
Howling.
yani majina ya familia.
Spelling kuna I.
Ile hauli ya mwanzo ina Haule, alafu uko mbele ling ya ina kitu kingine mbele yake. Kwa hiyo ni Hauling.
Howling.
Yes. Kutoka Njombe.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club anakutana na nani Simba?
Tembo FC.
Tembo FC. Tembo ni bingwa FA kutoka mkoa wa Tabora. Kwa hiyo Tembo atasafiri kutoka Tabora kuja kukutana na Simba.
Nawakumbusha tu watazamaji ambao wanawafuatilia, hii mechi itakuwa ni mechi ya wanyama. Yaani Simba atakutana na Tembo,
Na Tembo.
Tembo
mfalme wa mbuga anakuja kukutana na Simba na Tembo.
Big Five.
Kama nawaona ndugu zangu waandishi wa magazeti pale.
Geita Gold.
Geita Gold, wachimba dhahabu kutoka Geita
Geita Gold.
Geita,
watamkaribisha nani?
Singida Cluster.
Cluster. Singida Cluster ni timu ya RCL kwa mkoa wa Singida.
Singida,
Kwa hiyo watakabiliana na Geita Gold. Kwa hiyo watatoka zao Singida Geita kukabiliana na Geita katika uwanja wa Nyankumbu.
Geita Gold wataenda Geita, Nyankumbu,
Mtibwa Sugar.
Wakatamiwa Mtibwa Sugar, mabingwa wa kombe hili msimu wa 17-18, fainali ikipigwa Shamli Abedi Arusha wakimfunga Singida.
Arusha.
Wanakwenda kukutana na nani katika hatua hii?
Nyakagwe FC.
Nyakagwe FC ni timu ya wachimba madini wadogo wadogo kutoka mkoani Geita. Kwa hiyo wilaya Nyang'hwale watafanya safari kutoka Geita mpaka Manungu Morogoro kukabiliana na Mtibwa Sugar.
KMC.
Kino Boys.
Kino Boys, Kinondoni Municipal Council
Chuku chuku kama namuona hapo.
wanamenyana na nani Kino Boys?
Anasema mabingwa watarajiwa wa KMC.
Jambo zuri.
ACA Eagle.
Aka Igo ni timu ya RCL ikitokea mkoani Manyara. Kwa hiyo timu hii itatoka Manyara itakuja jijini Dar es Salaam kukabiliana na KMC.
Kino Boys.
Yes.
Uhuru pale mechi inapigwa.
Ya Kitale kitapigwa Uhuru.
Kitatange kitapigwa Uhuru. Na naomba Mungu hii mechi niwepo, nikaitazame vizuri KMC.
Kagera Sugar.
Wakatamiwa wengine kutoka Misenyi, Kagera Sugar atakuwa anakutana na nani?
Kaitaba, Kagera. Na pale Misenyi ni karibu sana na mpakani mwa Tanzania.
Ya pale unaweza ukaenda na ukarudi.
Kagera atakutana na Dar City.
Atakabiliana na Dar City. Kwa hiyo Dar City watatoka Dar es Salaam kwenda Kagera katika uwanja wa Kaitaba kuwakabili Kagera Sugar.
Wataenda Kagera. Kagera Sugar.
Na huo ni mchezo namba 61. 61, yes.
Azam.
Azam FC mabingwa wa Azam Sports Federation Cup msimu wa 18-19 wakiwafunga Lipuli pale Ilulu Lindi, wanakwenda kukutana na nani? Sahihi kabisa.
Alliance FC.
Alliance FC. Alliance kutoka jijini Mwanza watasafiri kutoka Mwanza mpaka jijini Dar es Salaam kuwakabili Azam ambao nimesema ni mabingwa 18-19, lakini wana fainali pia wa msimu uliomalizika wakipoteza mbele ya Yanga jijini Tanga. Na huo ni mchezo namba 62 ulikuwa.
Kabisa.
Na kwenda hiyo
Tabora.
Tabora United, timu kutoka Tabora hiyo.
Tabora United. Wanasema walimanyuki.
Hawa ni Walimanyuki.
Wanatoka kwenye mji wa nini asali na nyuki na
Asali.
Asali na Nyuki.
maziwa. Tabora United kutoka Tabora wakitumia uwanja wa Hassan Mwinyi watawakaribisha nani katika hatua hiyo?
Monduli Coffee. Monduli Coffee.
Monduli Coffee. Hiyo ni timu kutoka Arusha ambayo itasogea hapo kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Tabora United katika mchezo huo utakuwa ni mchezo namba 63 Tabora.
Arusha. Tabora United watatoka Arusha watakwenda Tabora.
Sasa hivi ni carpet tu, kwa hiyo kumenyoka.
Mambo mazuri.
Prison.
Tanzania Prisons.
FC Wajela jela kutoka mkoani Mbeya, Tanzania Prisons atakuwa nyumbani katika uwanja wa Sokoine kukabiliana na nani?
Na huu ndio mchezo namba 64.
Huu ndo 64
TRA Kilimanjaro.
TRA Kilimanjaro. Kwa hiyo walipa kodi hao wa Kilimanjaro itabidi wasafiri kutoka Kilimanjaro mpaka Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prisons. Kwa hiyo tumeweza kupata michezo 32 ambayo inakwenda kupigwa sasa.
Sawa, huyu ni Baraka Kizuguto, meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, na unamwona amekuwa active kweli kweli, namna ambavyo anazitaja timu, lakini pia mikoa ambayo inatokea, bila kusahau mashindano ambayo wanashiriki. Bila kusahau pia tuko na Said Maulid, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko pia na wanahabari kutokea vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tunao wawakilishi wa vilabu kutokea kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Hii ni raundi ya pili ya draw ambayo tumeishaifanya na tumezipata timu 64 bora. Baraka Kizuguto atakuwa hapa pia kutuambia ni lini hasa mashindano haya yanakwenda kufanyika, lakini pia bila kusahau tutasikia maoni kutoka kwa waandishi, bila kusahau pia wawakilishi wa vilabu watuambie nao kipi ambacho wanataka kutuambia baada ya kushuhudia draw hii ikienda mubashara kabisa, lakini pia baada ya kushuhudia timu ambazo wamepangwa nazo. Hili litakwenda moja kwa moja kwa wawakilishi wa vilabu kuhusiana na namna ambavyo wamejiandaa, lakini pia nini ambacho wamekiona. Baraka, tuna mawili, kuna la kuzungumza na waandishi na wawakilishi, alafu kuna la kwako la kuja kutupa tarehe ambazo zinatarajiwa pengine mechi hizi kuja kuchezwa.
Naam. Ndio. Ndio. Kuchezwa.
Tuanze na lipi?
Acha nitoe kabisa tarehe ile itakapokuja hapa wanamaliza.
Utoe kabisa. Ndio, wao wanakuja wanamaliza. Sawa, karibu.
Asante, tumemaliza draw kama ambavyo imeonekana na nimesema michezo hiyo inakwenda kucheza mwezi Disemba.
Mwezi Disemba.
Disemba kwa mujibu wa kalenda yetu, michezo hii inatakiwa ichezwe kati ya Disemba 15 mpaka 17.
Sawa sawa.
Kwa hiyo michezo inaweza ikachezwa pia tarehe 13 au 14 kulingana na mahitaji ya viwanja na timu zenyewe husika.
Sawa sawa.
Kama Dar es Salaam kuna timu zaidi ya 12. Kwa inawezekana wote usiwapate kucheza 15 na 16 na 17.
16 kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna ambao wanaweza wakawahi kucheza tarehe 13, 14, lakini pia wengine wanaweza kaingia mpaka tarehe 18. Lakini tarehe kwa mujibu wa kalenda ni tarehe 15 mpaka 17. Itachezwa michezo hiyo 32 na tutapata timu 32. Kukumbusha timu zijiandae.
Kabisa.
Tumekuwa na historia ya surprise katika mashindano haya kila mwaka. Wasiotarajiwa wamekuwa wakifanya vizuri, wakifika hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo timu zikajiandae. Toka limeanzishwa kombe hili upya mwaka 2015-16, Yanga ametoa mara tatu, Simba ametoa mara tatu, Azam mara moja na Mtibwa mara moja.
Ndio. Mara moja. Mara moja.
Kwa hiyo timu zote ambazo zina nafasi zinaweza kufanya vizuri. Kikubwa wakafanya maandalizi, tarehe itakapotoka mchezo tukaone burudani, kwa sababu mshindi wa kombe hili au bingwa wa kombe hili anawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ambayo ni ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kabisa. Anatoa uwakilishi mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho
Kwa hiyo kombe la shirikisho Tanzania unakwenda kuwakilisha kombe la shirikisho Afrika.
Afrika. Bwana Baraka tumemsikia. Nadhani sasa pia tupate maoni kutoka kwa wawakilishi wa vilabu, lakini pia wanahabari wenzangu ambao wamejitokeza kwenye studio za Azam TV, na hapa ndipo ilipo makao makuu. Taarifa zote huwa zinaanzia hapa kabla ya kusambaa na kutandawaa ulimwenguni kote. Nadhani tusikie kwanza maoni kutoka kwa wawakilishi na tuanze kama walivyokaa. Baraka, hili naliacha kwako hili.
Wote wa kwangu, kwa hiyo yote atakayeanza hatuna shida, wote wa kwetu.
Anayekuja kwa sasa ni mwakilishi kutokea Azam Football Club ambaye ni Hashim Ibwe, miongoni mwa wasemaji vijana, na tulikuwa naye hapa ndani, kusema kweli, miongoni mwa wasemaji ambao wamefanikiwa mno kuiteka hadhira. Ndugu yangu, nakuombea Mungu urudi huku. Pale patakuwa bora zaidi kwako.
Na nitaonekana mrefu pia.
Hashim, nimefurahi kwanza leo tumekutana tena hapa Azam TV.
Naam. Mungu mwema. Ni eneo ambalo nimelimisi sana hili.
Umelimisi eh?
Yep.
Tubadilishane basi.
Endelea tu kaka.
Anyway, draw imemalizika na umeshuhudia ikifanyika. Tunataka kusikia maoni yako la kwanza, lakini pia umemwona sasa mpinzani wako ambaye unakwenda kukutana naye.
Yeah.
Karibu sana.
Well, kwanza ni jambo la kufurahia kuona kwamba taifa letu lina michuano mingi ambayo inafanya tuendelee kubaki kwenye ramani ya soka, na karibuni umeona tukiwa noticeable na mataifa mengine Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo hii ni kongole kwa shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa nchini. Ukitoa hapo klabu zote ambazo zinashiriki kwenye michuano yote kuanzia ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michuano mingine ngazi ya mkoa kuendelea mpaka grassroots huko ambako wamekuwa wakishowcase na kuonyesha vipaji vyao, wao wamechangia sisi kuwepo hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni alama nzuri ambayo inaachwa, ni legacy nzuri. Again, kongole kwa shirikisho ambalo liko chini ya Rais Wallace Karia. Kwetu sisi Azam Football Club tunaamini kwamba hili kwanza ni kombe miongoni mwa makombe ambayo tumekuwa na wakati mzuri sana, na mpinzani ambaye tumekutana naye, tunakwenda kukutana naye ni timu ambayo imewahi kucheza ligi kuu, na tunajua kwamba wana timu nzuri kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wao ni wachezaji ambao wamekuwa groomed kutoka kwenye academy. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini zikikutana timu mbili ambazo msingi wake bora ni academy, hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Lakini kwa mashabiki wetu tutakuwa na mchezo mzuri inshallah.
Kabisa.
Tunaomba Mungu hivyo. Vipigo vinavyotoka huku kwenye ligi kuu mfululizo kama hivi, zimefungwa goli 11 kwenye mechi tatu zilizopita. Tukiruhusu goli moja tu kwenye wavu, kipigo hichi kinakwenda pia kuhamia kwenye ASFC. Hatuna upendeleo, dozi itakayogawiwa ni ile ile. Sindano iliyoshona koti ndio itashona ngozi. Sijui unanielewa. Ndio utaratibu utakaokuwa nao, lakini tunaheshimu kwa sababu Alliance ni timu nzuri.
Nakupata.
Tunajua kwamba wana misingi mizuri, na sisi kama wana fainali wa msimu uliopita na watu ambao tumewahi kuonja ladha ya ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, hatutaenda kuwapa mchezo mwepesi hata kidogo.
Sawa, Hashim, kabla haujaondoka, namna ambavyo draw imefanyika, nimeona katika watu ambao wamefika mapema sana, wewe ulikuwa ni mmoja wapo.
Hiyo ni kweli. Na kwanza kwa sababu napenda hizi function. Hizi function mimi nazipenda, lakini pia ni utaratibu ambao kwa nchi zetu hizi hapa, nafikiri ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna. Watu wengi huwa wanasoma tu kwenye gazeti kwamba mchezo wa kesho ni hivi, au shirikisho la taifa husika, kwa sababu ndo linaratibu, mtaambiwa tu kwamba imepangwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndo narudi kule mwanzo kwamba naendelea kutoa pongezi kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kwa sababu kuna mambo yanafanyika ya duniani.
Kwa shirikisho. Makofi basi kidogo.
Nikisema mambo ya duniani unanielewa eh?
Nakuelewa.
Tunaona tuzo zetu zinavyotolewa, tunaona namna draw zinavyoendeshwa.
Endeshwa.
Sio mara ya kwanza kufanya hivi. Imekuwa transparent, imekuwa kwa uwazi. Ndugu yangu Said Maulid pale alikuwa anazungusha. Nilichokuwa ninawahi, nimewahi kuja kuuliza, je, hawawezi kuniruhusu kuchagua mpinzani?
Bwana Ibwe hawezi kumaliza maneno. Nakushukuru sana Hashim Ibwe.
Shukrani sana.
Bwana huyu ni mwakilishi wa Azam Football Club ama Azam FC, Hashim Salim Ibwe. Na kwa sasa Mzee Kisiwa, wewe si ndio ulimchagua Ibwe?
Karibu.
Karibu sana mwakilishi wa klabu ya Simba, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni. Ama bwana, jana tu ametoka kumtangaza kocha Abdelhak Benchikha kuwa ndiye kocha mkuu. Mzee Kisiwa bwana, nina furaha mpwite mpwite kukualika na useme na hadhira ambayo inakutazama kwa sasa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotupa bila ya malipo.
Kabisa. Alhamdulillah.
Nimshukuru kwa hilo, lakini pia nishukuru vyombo vyote vinavyohusika na hii draw. Nadhani mimi ni mara nyingi ninakuja kuliko mtu mwingine yote na ienzi ile kuja na najisikia raha. Kwa nini najisikia raha? Draw inaonekana ya uwazi kabisa. Haina matatizo, haina longolongo. Huwezi kuamini Saidi pale inabaki timu moja kwenye poti nayo anatingisha. Timu moja nayo anatingisha. Utaona jinsi gani hali inapokuwa nzuri. Lakini niseme tu kwamba Simba inathibitisha kwamba itacheza mchezo unaotakiwa. Mashindano ya mwaka jana ni mengine na mwaka huu mwingine. Ibwe usije na mashindano ya mwaka jana, yale yameshapita, haya ni mengine. Kwa hiyo tutatengeneza timu ya kushindana na malengo yetu ni kuchukua kikombe na kuwa mabingwa. Hayo ndo malengo yetu.
Yatakayojitokeza yawe tofauti kabisa, lakini malengo ndio hayo. Nirudie tena, tunafurahia sana jinsi draw inavyokwenda.
Inavyokwenda.
It has been very very fair, ni nzuri nzuri nzuri. Asanteni.
Shukrani sana Mzee Kisiwa. E bana, kama wanavyosema Waswahili, uionapo ambari zinduna huwa haiko mbali, lakini kwa sasa Mzee Sale nitamuomba akae kwanza, asije kwanza ili mambo yazidi kunoga. Tuwakumbushe pia watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Kumbuka hii ni raundi ya pili ya draw ya Azam Sports Federation Cup, na tumezitazama timu 64 kwa sasa, tukazitazama zile timu 16 za kwanza kabla ya kuja kutazama timu 16 za baadaye, kisha nitamruhusu mwakilishi wa klabu ya Yanga aje hapa. Nadhani mechi 16 hizi hapa, si ndio?
Yes.
Nizisome au niziache tu hewani?
Zinaonekana.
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 Basi sawa, kama ambavyo unazishuhudia hapo, hizi ni zile za kwanza ambazo zinaonekana kuwa 8, wanaweza wakaita nyingine 8, 9, 10 mpaka 16, zote zipo. Hizo ndio timu za kwanza ambazo tumezishuhudia.
Sahihi.
Naam, na hapa sasa ndio mechi zenyewe jinsi ambavyo zimepangwa, si ndio?
Yes.
Polisi Tanzania ya kwanza,
Zilikuwa mechi 8 za kwanza, hizo wameweka 8 za pili, kwa hiyo tunapata 16 za mwanzo.
hizi mechi 8 za pili. Okay, kwa hiyo itakuwa mechi 32.
32. Kwa hiyo hizi ni 16, bado 16 zingine watazisogeza ambapo zina timu za ligi kuu na timu zingine.
Yes, timu 16 zingine. Basi bila shaka imeeleweka na imekaa vizuri hiyo. Kwa sasa tumwalike mwakilishi kutokea klabu ya Young Africans, wananchi Yanga, unaweza kusema hivyo, mabingwa wa kihistoria kwenye ardhi ya Tanzania. Naye anapanda jukwani kwa mikogo na madoido. Karibu sana mzee wangu, umefika mapema kuliko watu wote. Karibu sana mzee Hafidh.
Ndo tulivyo sisi Young Africans, yeah.
Nadhani ungekaa kwa hapo kwenye katikati ya 1 na 0. Ehe, hapo ndo pazuri zaidi ili watu wa nyumbani waweze kushuhudia. Karibu sana, tunataka kusikia maoni yako mara baada ya draw kukamilika. Ni kipi ambacho umekishuhudia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu waliotangulia kusema. Sisi kama Young Africans tumejiandaa vya kutosha kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo lengo letu ni sisi ni kutetea. Kwa hiyo hakuna jingine lolote, ni kutetea ubingwa. Timu ambayo tunacheza nayo hatuijui, lakini kwa sababu wewe unajua tulivyo sasa hivi, tuko vizuri kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo yeyote atakayekuja mbele yetu tutakabiliana naye.
Mbona unajiamini sana?
Unajiamini kwa sababu mwanaume lazima ajiamini.
Kwa nini? Anyway, mpinzani umemwona eh?
Nimemuona lakini hatumjui.
Ila wao wanawajua.
Wao wanatujua kwa sababu wanatuona. Kwa hiyo sisi tutakabiliana naye kama tunamjua, kama hatumjui tutakabiliana naye vyovyote vile.
Mbaya sana hiyo, unakutana na timu ambayo hata huijui.
Hatujui. Yeah.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Bana, sasa nimwalike mwakilishi kutokea Kino Boys kwa maana ya KMC Chuku Chuku, miongoni mwa wasemaji ambao wameenda mjini kweli kweli. Na tangu amepewa timu hatukai vizuri mjini. Chuku Chuku, vipi?
Mambo?
Uko fresh?
Niko vizuri.
Naona naye ni miongoni mwa wawakilishi ambao mmefika mapema sana.
Of course, nilikuwa na shauku kuona timu gani tunaenda kukutana nayo kwenye hii hatua raundi ya pili ya Azam Federation Cup. Alhamdulillah tumempata mpinzani tayari.
Nilikuwa nakuona pale unasema mabingwa watarajiwa KMC.
Of course, wewe ushtuki kwanza hata mwenendo wetu kwenye ligi?
Amenistua na nimekuwa nawapongeza sana nikiwa hapa. Unajua mimi ndo mtangazaji kinara wa build up zote za humu ndani.
Ah, sure.
Kwa hiyo huwa anamwaga maua sana.
Of course, tumekuwa na
Nini kinakupa ujasiri wa kusema kwamba nyie ndio mabingwa watarajiwa?
kwanza namna ambavyo timu yetu inacheza. Ile performance kwenye ligi. Unajua kwa misimu kadhaa KMC tulikuwa tuna struggle sana hasa kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini.
Nataka kusema wewe una kismati.
Lakini management ya timu nzima kuanzia uongozi wa juu wa club mpaka kwa wachezaji tumekuwa tumeshikana, ule upendo ambao tuko nao kwenye club unatufanya tuweze kupata matokeo haya.
Ndio.
Na kama ukitaka kuhakikisha hilo, angalia namna ambavyo tunakwenda kucheza katika viwanja vya ugenini. So far katika michezo ambayo tumecheza ugenini, michezo 6, tumecheza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga. Michezo yote tumekusanya alama kwa maana ya point 3.
Yanga zilikuwa ngapi?
Yanga sikumbuki.
Sawa, twende.
Kwa hiyo timu inacheza vizuri na tunaamini kwamba this season labda ndo tukawa surprise package kwenye mashindano ya Azam Federation. Tunaamini kwa timu ambayo tuko nayo, yenye mseto wa vijana wadogo, lakini pia wenye wachezaji ambao wana experience watu kama kina Dante, unafanya kuamini kwamba sisi msimu huu kwenye Azam Federation Cup tunaweza tukafanya kitu kikubwa.
Kabisa kabisa.
Tunaamini kwamba moja ya timu ambazo huenda zikacheza fainali.
Tuongelee draw kwa ujumla wake. Umeshamtambua mpinzani wako, lakini namna ambavyo draw imefanyika umeionaje na yapi maoni yako?
Kwanza nitoe pongezi kwa timu zote ambazo zimefuzu kwenye hii hatua inayofuata ya Azam Federation Cup.
Ya 64.
Lakini nitoe pongezi zaidi na sisi KMC ambao tupo kwenye hilo eneo.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nimekipenda kwa namna ambavyo draw imekuwa fair, muundo wa kupata timu umekuwa mzuri. Kwa tunaamini kwamba itakuwa ina mwendelezo utakuwa ni wa namna hii. Hii transparency imekuwa nzuri. Lakini kikubwa sisi kama KMC tunawakaribisha Aka Eagle kutokea Manyara. Tunafahamu timu zote ambazo zimefuzu kwenye hii hatua si timu za kubeza, ni timu ambazo zimejiandaa na tunaamini kwamba watakuja kucheza mchezo mzuri. Sisi KMC hatujawahi kuwa na jambo baya. Tutawakarimu vizuri katika dimba letu la Uhuru, lakini tunawaahidi kipigo. Iko kitu ambacho hakiwezi kukwepeka ni kipigo.
Hamwajui lakini Aka Eagle.
Of course, wao ndio wanatufahamu. Unajua timu nyingi ambazo zinatokea mashindano ya chini ni zina advantage zaidi ya kuzifahamu timu ambazo ziko ligi kuu, lakini zipo ambazo ziko pia championship ambapo pia mashindano yanakwenda live. Kitu ambacho kitakwenda kuzihukumu hizi timu nyingi ambazo hatuzifahamu ni wenyewe kuamini kwamba wanatufahamu, wakija wakiwa wamerelax, na hiko ambacho ndio kitu ambacho kitawashangaza zaidi.
Bana, wasemaji wa sasa hivi wanasema sana. Haya bwana, tunakushukuru sana bwana Chukuchuku.
Nashukuru sana.
Bana, ni mwakilishi kutokea KMC kwa maana ya Kino Boys. Bana, unawasikia?
Ya, nawasikia.
Unawasikia vijana eh?
Nawasikia vyema kabisa.
Sasa tutakwenda kuziangalia pia zile timu 16 ambazo zimesalia, lakini tuna maoni pia kutoka kwa wawakilishi. Nadhani tumemaliza wa vilabu eh? Waliobaki ni waandishi, si ndio? Wawakilishi, karibu sana mzee wangu. Karibu sana, karibu sana bwana. Tunaomba radhi kwa hilo. Karibu sana bwana. Uje ujimwaye mwaye na wewe. Na yuko mwingine pia amebaki eh? Wawakilishi tumemaliza. Au usiogope kaka, una timu yako inakutazama sasa hivi.
Wanawakilishana.
Na mnawakilishana. Basi sawa. Bwana karibu, majina yako na utuambie wewe ni mwakilishi kutoka timu gani?
Mimi naitwa Dennis Mungai, mwakilishi kutoka timu ya Dar City.
Dar City. Karibu sana Dennis.
Ndio. Asante sana.
Draw imemalizika.
Ndio.
Umemwona mpinzani wako?
Nimemwona.
Unasemaje?
Kwanza nianze kupongeza shirikisho kwa namna ambavyo shirikisho, lakini hasa walioandaa hiyo draw kwa namna ambavyo wameandaa draw hii kisayansi.
Kisayansi.
Ukiangalia timu ambazo zimepangwa ni timu ndogo zinakwenda kukutana na timu kubwa, na hiyo inapelekea mpira wa Tanzania kukua kwa sababu hizi timu ndogo zinaanza sasa kujiandaa kulingana na mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo hilo ni wapongeze sana walioandaa hiyo kamati, lakini nashukuru. Lakini la pili, Azam Media, I mean Azam Television, kwa maana ya kuonyesha haya mashindano inapelekea pia vijana kuwa na hamasa na wanajua wanaonekana Tanzania nzima na dunia nzima. Kwa hiyo inapelekea pia vijana kufanya kazi kwa bidii na mabenchi ya ufundi kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo pia niwapongeze sana.
Sawa sawa, shukrani sana.
Ndio.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Bwana naye ni miongoni mwa wawakilishi ambao tuko nao hapa, lakini kwa sasa tuzitazame timu 16, lakini utakuja kwa mtindo wa kuziangalia timu 8 za kwanza, kisha baadaye tutakuja kumalizia zile timu 8 nyingine za kwanza. Kama ambavyo unashuhudia Young Africans hapo, Azam Football Club, Simba, Singida Big Stars, KMC, Dodoma Jiji, JKT Tanzania pamoja na Super Nkurukumbi kwa maana ya Kagera Sugar, na timu ambazo watakwenda kupepetana nazo. Mwakilishi wa Dar City na timu yake inaonekana hapo, wao watakuwa dhidi ya Super Nkurukumbi kwa maana ya Kagera Sugar. Tutazame timu nyingine 8 ambazo zimesalia kupata jumla ya michezo ambayo itachezwa: Geita Gold FC Namungo, Tabora United, Coastal Union, Ihefu Football Sports Club, lakini bila kusahau Tanzania Prisons, Mtibwa Sugar na waona pia Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Wao watakutana dhidi ya Mbuga, wakati kule juu Singida wa Geita wao watakuwa na Singida kutokea pale mkoani Singida. Nadhani timu zote zimeonekana na kila kitu kimekwenda sawa sawa.
Ya,
Tunao pia waandishi wa habari, namuona dada yangu Sada miongoni mwa waandishi wakongwe, mwandishi wa muda mrefu sana. Sada, karibu sana, tusikie maoni yako kuhusiana na draw, namna ambavyo imekwenda. Una lipi la kusema? Nawe ni miongoni mwa waandishi ambao leo umepata fursa ya kuhudhuria hapa kwenye studio zetu za Azam TV.
Rahimu anafika pale kwa ajili ya kumpatia kipaza sauti, alafu tutamkaribisha meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu aweze kutufungia draw yetu. Sada, karibu, nazungumzia ukiwa hapo hapo. Basi sawa, kaa ukiwa umeketi hapo na atazungumza akiwa pale pale.
Umeona draw ni nzuri, imeendeshwa kisasa zaidi. Nadhani sasa ni muda wa timu kujiandaa.
Ndio.
Yeah.
Huna swali lolote au huna changamoto yoyote kwa shirikisho? Wanakusikia.
Hapana, shirikisho wako vizuri, hawana baya.
Uko sawa sawa? Hawana baya. Mpe dada hapo nyuma tumalizie naye. Na ni mwandishi ambaye amefika kwenye studio zetu za Azam TV, amalizie kisha Kizuguto naye aje atufungie hapa matangazo. Karibu sana, tuambie unaitwa nani na umetokea chombo gani?
Naitwa Victoria Melkiadi kutoka Mwananchi. Mi napenda niwapongeze sana. Draw imekuwa nzuri, draw imetulia, na kikubwa ni kwamba furaha nzuri zaidi ni kuona pale ambapo timu ndogo zinapata nafasi ya kuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo maandalizi yao yanakuwa mazuri, lakini macho ya watu wengi yanawaangalia kwa sababu watacheza na wataonyesha kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kokote ambako wanatuangalia sahihi ni nafasi yao kufanya mazoezi zaidi, kwa sababu bahati ni bahati tu, kokote itakapowadondokea kwenye hizi timu ambazo wanacheza, sisi kama waandishi tunawatakia kila laheri, hatuna jingine. Hongereni sana.
Shukrani sana. Na najua leo utakuwa umetoka na engo nyingi sana, kwa maana ya vichwa mbalimbali vya habari vitakuwa kila mtu katoka naye kwake. Bwana, tumsikie pia Said Maulid, miongoni mwa wachezaji wa zamani wa ligi kuu, akatoka nje akawa kocha, amerudi sasa hivi mchambuzi, kocha na ana vyeo vingi, ana kofia nyingi kweli kweli. Karibu sana Said Maulid.
Bado ni kocha bado.
Bado ni kocha.
Ya, nashukuru kwamba zoezi letu limepita vizuri, lakini kuna kitu ambacho kimenifurahisha nilipokuwa nachagua, nimechagua Yanga alafu ikafuata Simba, alafu Simba akawa yeye mpinzani wake ni Tembo. Yaani nimeona kwamba yani ni kitu ambacho kimekuwa kimenivutia kidogo katika draw yani.
Simba na Tembo.
Yaani ina maana kutakuwa kuna mechi ya Simba na Tembo. Lakini kiufupi kwamba imepita vizuri na tunashukuru, tunaomba vilabu hasa hivi vidogo ni wakati wao sasa kuweza kuonyesha labda profaili yao katika mpira wa Tanzania.
Tunakushukuru. Ndio.
Ina maana wamepata bahati ya kuweza kukutana na timu ambazo ni kubwa.
Ni timu kubwa.
Kwa hiyo wanatakiwa wajiandae vizuri.
Azam TV, burudani kwa wote.